Huu ni mmoja wa miradi mingi ambayo mamlaka yetu ya maji DUWASA inaitekeleza katika eneo letu tunalowajibika. Hili eneo la hapa ni kwa ajili ya wananchi wetu wa kata ya Nala ambao kwa muda mrefu wamekuwa na kilio cha maji. Maji wanayopata sasa hivi ni kutoka katika pampu zetu mbili zilizoko eneo, kwa sababu ni television, hata nikionyesha itasaidia, lakini ziko pampu mbili, moja ya sola, ingine ya umeme, lakini bado haijafikia mahitaji ya watumiaji wa eneo hili ambao wanakaribia 14,500, tufanye 15,000. Sasa mradi huu unakuja kumaliza hilo tatizo, kwa maana na kwamba ukiisha kata nzima ya Nala itapata maji kwa uhakika, ikiwa ni pamoja na kiwanda chetu cha mbolea ambacho wao mpaka sasa tayari wanapata maji kulingana na mahitaji yao. Najua watakapofika huko, watakapomaliza ujenzi na kiwanda kuwa katika utendaji kazi kamili, mahitaji yatakuwa makubwa, lakini yote hayo yapo kwenye mahesabu yetu, wasiwe na wasiwasi. Lakini sasa pamoja na kiwanda na wananchi watakuwa wanapata maji. Ni mradi ambao kwa mategemeo, ambao kwa mkataba unatakiwa uishe mwezi wa kwanza mwakani. Kwa hiyo tunapoingia 25 maji yatakuwa na uhakika. Lakini sisi kwa kasi ninayoiona hapa, nimezungumza na mkandarasi na kuona kazi yenyewe inavyokwenda, tunadhani kwamba ikifika mwezi wa 10 hadithi itabadilika, tutapata maji kwa uhakika. Kwa hii awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza tuna maana gani? Kutokana na fedha tulizozipata, awamu hii ya kwanza itakuwa ni kwa hili tenki lililoko hapa na kuwasukuma kwenye tenki dogo ambalo liko huko, tutaonyesha kwamba huko mbele ya safari pale itakapokarabatiwa na kufanyiwa matengenezo makubwa ili kusaidia na hili. Lakini mpango wa baadaye ni kuwa na tenki lingine kubwa ambalo litakuwa sehemu ya kilimani, ambayo hilo litakuwa na capacity kubwa karibu lita milioni 1, ndio litamaliza tatizo kabisa. Lakini ni kwamba tatizo la maji Nala sio halitaisha kwa tenki lile, hapana. Litakwisha kwa huu mradi tunaofanya sasa wa tenki hili pamoja na pampu linalojengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mbali tu ya kuzungumza kama mwenyekiti wa DUWASA, lakini pia labda nitoe kwa upendeleo, mimi natoka eneo hili, lakini mradi haukuja kwa sababu hiyo, hapana. Ni kwamba ndugu zangu wa Nala tuwe na uhakika kabisa kwamba piga ua Januari hadithi itakuwa imebadilika.